This is special for you.
Tuko guri kabisa kupitia special4utv kukusogezea habari zote ambazo zinakuwa zina trend sana, na leo tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na Willy Paul, Willy Pozee, ambapo issue ambayo inasemekana kwamba amenunua gari mpya aina ya Mercedes. Unajua alikuwa nayo moja ya rangi ya white ambayo alinunua kitambo kidogo, na hivi sasa amenunua brand new Mercedes ambayo ina number plate ambazo zimezua utata sana kuhusiana na issue hizo za mambo ya Freemason, Illuminati, so kitu kama hicho hapo, na ina namba 666, yani 666, ambazo ni namba ambazo zinaaminika ni namba za mpinga Kristo, na watu wengi wameweza kuizungumzia katika peji mbalimbali, website mbalimbali wameweza kuandika, lakini pia bloggers wameweza kutupia katika peji zao za ma Instagram, I mean za social media, in short wameweza kuzungumzia. Ikumbukwe si saa hii tu walianza kuzungumzia kuhusiana na Willy Paul kwamba yuko sijui upande wa Freemason bana. Sometimes ukifanikiwa, mafanikio yako yanapiga kelele, ndo hiyo sasa. Unajua sasa hivi in Africa ukifanikiwa tu basi unasikia huyu jamaa ni Freemason, ni Illuminati. Sasa okay, walianza kupiga kelele watu kitambo sana kuhusiana na Willy Paul pamoja na mwenzake ambaye ni B ama Bahati, wakisema kwamba yuko Freemason pia na yeye, baada ya kuondoka kwenye upande ule walipokuwa wakifanya muziki wa Injili na wakahama na mziki wa Injili, ukumbuke ndio uliowatoa huko chini, na wakahamia kwenye mziki wa kisasa wa tunaweza kuita tuseme tu secular, lakini tuite market style wanaoifanya ni kama bongo flava, tunaweza kuita hivyo. Sasa tuseme Kenya flava kwa sababu here in Kenya, au sio? So wakaweza kusema, ukumbuke wimbo wake wa mwisho wa Willy Paul aliweza kufanya ulikuwa unajulikana kwa jina la I Do, akiwa amemshirikisha Alain mwaka 2017, 2017 ndio ngoma hiyo iliweza kufanyika na ikamtoa Willy Paul vizuri sana, akafanya vizuri. Lakini 2018 akaweza kutoa kibao kingine akiwa amemshirikisha Nandy, kibao hicho ambacho kilikuwa kinajulikana kwa jina la Njiwa, na watu wakasema basi Willy Paul kwisha, mambo ya gospel amehama. But 2019 pia aka prove zaidi, akasema kwamba yeye ameingia kwenye mambo ya secular na mambo ya gospel ameachana nayo. Akatoa kibao kingine akiwa amemshirikisha Rayvanny kutokea Tanzania, huko kipindi hicho Rayvanny akiwa WCB, au sio? So akatoa kibao hicho hapo kilichojulikana kwa jina la Sijui alikuwa na gunia nini ama vipi, lakini all in all story ikaenda, na ndipo hapo Willy Paul akaenda akaachia vibao vingine vingine vingine, kaachia kina Laya, mambo mengi sana yakafanyika, watu wakazungumzia sana Toto nini, vibao vingi, watu wakasema Willy Paul sasa na Bahati, kutokana wametoka kwenye upande wa gospel wameingia kwenye muziki wa secular, basi wao ni Freemason ama ni Illuminati. Issue imekuja kuwa kubwa baada ya kununua gari hiyo, ndinga hiyo ya Mercedes mpya kabisa. Ameweza kununua Willy Paul ya rangi ya yellow ama njano, ameweza kuinunua na number plate yake kama unavyotazama katika picha hizi ina 666, yani 666 663. So na hiyo namba nadhani watu wengi mnaifahamu na watu wengi huwa wanadiscuss hiyo namba kuhusiana na ni namba ya mpinga Kristo, au sio? Lakini wewe kwa upande wako unadhani ni kipi ambacho Willy Paul amekitaka? Je, amesubiri hiyo namba ndo ije kumpa tension ama ni vipi? Kwa sababu sidhani kama Willy Paul peke yake ndio ana namba hiyo ya 666, kwa sababu gari inaanza na namba 1, gari zozote. Yani kwa mfano zinapofika 1000, yani amini 999, 999, au sio? So ndipo hapo gari nyingine inaanza tena, labda utasikia K something, K something, au the. So Willy Paul yeye ameweza kupata gari alipoenda kuchukua number plate ikawa imefikia hiyo namba ya 666.
Unaona kuna problem yoyote? Katika ukurasa wake wa Instagram, Willy Paul ameandika caption kidogo tu akisema, "God did it again. Glory be to the Most High God. Thank you my Father for yet another beautiful gift. Decided to gift myself for the good job I've been doing, for the clean content I've been releasing. I intend to keep it that way. And to you my fans that gave me a second chance, asanteni. It is because of your generosity that I am where I am today. Another Mercedes Benz double sunroof." Hehehehe. Hicho ndicho amechokiandika Willy Paul, Willy Pozee katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti kivideo ambacho kinaonyesha gari hiyo ya Mercedes Benz. Watu wengi wanakuwa wakidiscuss sana kuhusiana na hiyo gari, wakisema kuhusiana na mambo ya Freemason, Illuminati, mambo kibao. Kupitia hapa Special for You TV, kwa kila mimi ninachokifahamu, sawa, watu wanaweza wakasema hivyo kwamba oh, Willy Paul yuko huko ama yuko huko, but all in all ni kwamba Willy Paul amenunua gari mpya, na kitu ambacho kimetrend ni kuhusiana na namba ambayo ina 666 ama 666, kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana kwamba Willy Paul kwa nini ameweza kuchukua namba plate hiyo. Inaonyesha kabisa Willy Paul kuna kitu ambacho anakihitaji ama kuna kitu anakifanya ama kuna kitu anakipromote. So kwa upande wako wewe kwenye comment ndipo panapokuhusu. Mimi nikushukuru sana. Jina langu J Special, Jack Special kutokea Special for You TV. Check katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special underscore 1, au sio? Mimi naitwa hivyo. Kulingana na vile Willy Paul alitoka kutoka mziki wa Injili tukiamini kwamba anamwimbia Mungu na akaingia kwenye secular. Watu wengi wanaamini mziki wa secular ni mziki wa kishetani, lakini sio. Mimi siamini hivyo, kwa sababu mziki ni mziki as long as unakupa burudani. Even secular ama gospel zote ni business. So watu wote wanafanya business, wote wanafanya ili kutafuta pesa. Kuna wengine usizani wanaimba gospel ukazani wanaimbia Mungu, wengine wanafanya tu kutafuta maisha yao yaweze kuchange kuwa on somewhere ambayo ni level nzuri ya kimaisha, au sio? Usisahau kusubscribe hapo chini, au sio? Be simple, be social. Hadi wakati mwingine.